Ambalo unalipata kwenye Champions League lina thamani kubwa kweli kweli, kwa sababu linakufungulia milango ya kwenda hatua inayofuata. Sisi kama Simba tungetamani kuona tunampiga nyingi Wydad, lakini huyu ni mkubwa mwenzetu na yeye alikuwa na ubora wake, na yeye alitamani vile vile kuona anatufunga za kutosha. Yote kwa yote tumepata goli moja na tungetamani kuona napata magoli mengi zaidi, lakini muhimu kwenye football ni kuona namna gani hili moja ambalo umelipata linakuvusha kwenda hatua inayofuata. Mwaka 2003 tulifuzu kwa goli hili hili moja tu nyumbani kwetu, tumempiga mtu moja msumari wa moto kwao, na wenyewe wakarudisha moja dakika 90. Baada hapo penati, mnyama akaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo Wydad ni mpinzani mgumu, na sisi Simba tuliamini ya kwamba hii ndiyo robo finali bora katika robo finali nne zote ambazo zinachezwa weekend hii barani Afrika, na kila mmoja ameona hiyo. Wydad alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu na Simba tumekuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Vita ya kwanza dunia imemalizika Benjamin Mkapa, na Simba tumeshinda. Tunakwenda kwenye vita ya pili ya dunia ambayo inakwenda kupigwa Casablanca. Tunaamini katika ubora wetu tunakwenda kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Kitu pekee ambacho wanasimba tunajivunia ya kwamba kinatupa matumaini ya kufanya vizuri ni mioyo tuliokuwa nayo wanasimba, ni mioyo ya Simba tuliokuwa nayo ya kuweza kupambana. Tunaamini tunakwenda kupambana pale Morocco, pamoja na ugumu wote waliokuwa nao Wydad, lakini spirit yetu ya kupambana, nguvu yetu ya kupambana, nguvu yetu ya kujituma itatupeleka robo finali. Niwahakikishie tu ndugu zangu waandishi wa habari, moyo mkubwa tuliokuwa nao wa kupambana na Simba Sports Club ndio ambao unakwenda kutupeleka nusu finali safari hii. Hatuko tayari hata kidogo, na wachezaji wamejiapiza hilo kwenda kufungwa kule Morocco. Watakwenda kucheza kwa bidii, kwa juhudi zote, ili mradi mnyama aende hatua ya nusu finali. Ndiyo hatua ambayo tunaitamani na tunaiwaza kwa muda mrefu, na insha Allah tunakwenda kuingia nusu finali Casablanca, Morocco. Jiandaeni kutupokea kwa nderemo na vifijo.
Ahmed, leo mmeandika historia nyingine kama ambavyo umezungumza hapo, kumfunga bingwa mtetezi wa msimu uliopita Champions League sio jambo rahisi. Pengine hii kama wana Simba mnajivunia?
Simba tumeshafanya sana haya madude. Yes, tumeshawafunga funga sana hawa wakina bingwa mtetezi. Al Ahly tumempasua hapa, Zamalek tumempasua hapa, na leo Wydad tumemfunga. Of course imetuongezea thamani zaidi kuona kwamba tunaweza kumfunga mtu yoyote, na katika wale magiant wa Afrika tumeshafunga wote. Shafunga Al Ahly, shafunga Wydad, shafunga Berkane, amesalia Esperance pamoja na Mamelodi. Nao muda si mrefu tutakwenda kuwanyoa tukipangiwa nao. Kwa hiyo Simba tunazidi kuisogeza kwenye ukubwa, nazidi kuisogeza kwenye ramani ya Afrika, lakini ramani yetu haitakuwa tu kujisifia kuwafunga Wydad goli moja nyumbani. Tutajisifia zaidi tukifanikiwa kumtoa Wydad. Na sisi Simba tunaamini tunao ubora, tunao moyo na hiyo nia ya kwenda kumtoa Wydad nyumbani kwao. Hamtaamini macho yenu.
Jiji la Casablanca mnalifahamu, uwanja wa Mohamed wa tano mmecheza dhidi ya Raja Casablanca mkapata goli moja la Jean Baleke. Pengine hii ni advantage kwa Simba kurudi pale.
Kwanza, Jean Baleke ndiyo binadamu pekee ambao amewafunga Morocco. Na ukitaka kufahamu ubora wa Jean Baleke usimuulize mtu mwingine yoyote, kawaulize wa Morocco. Amefunga timu mbili za Morocco kubwa, kafunga Raja, kafunga na ndugu yake Wydad. Kazi bado haijaisha, tunakwenda Mohamed wa tano. Of course ni uwanja mgumu sana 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 sana, ni uwanja wa moto kweli kweli, lakini ninawahakikishia ndugu zangu waandishi na ndugu zangu wa Tanzania, tarehe ya mchezo mtakwenda kuiona Simba ya tofauti sana. Mtakwenda kuiona Simba ambayo hapa hakuna ambaye amewahi kuiona tangu kuzaliwa kwake. Wachezaji watacheza kwa machozi, jasho na damu. Watakwenda kupambana kwa ila yote kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Kuna kufuzu nusu fainali na kufuzu nusu fainali ya kumtoa Wydad. Hii ya safari hii ni nusu fainali ya kwenda kumtoa Wydad. Ninawaambia tunakwenda kupambana na insha Allah vita ya kwanza ya dunia imeisha Benjamin Mkapa, tumeondoka na ushindi. Vita ya pili ni Wydad Casablanca Morocco, tunakwenda kushinda na huko insha Allah. Tuna huo ubora na tuna hiyo nia na tuko tayari.
Pia nini wale ambao walikuwa wanaamini safari ya Simba imeishia hapa? Hata Lupaso
Hao ni mafukara wa fikra zao na akili zao, na sisi hatuzungumzi na watu wehu. Simba tuliamini ya kwamba safari tunayo. Wydad sisi tunajua namna ya kuishi naye, tunajua namna ya kudansi naye, tunajua namna ya kucheza naye, tunajua namna ya kumfunga na kufuzu. Kwa hiyo baada ya kupangiwa na Wydad tukatabasamu, tukasema yes, this is kind of game ambazo Simba tunapenda kucheza. Simba tunaenjoy kucheza na Wydad, na leo tumempasua, hatujamaliza. Kabla kidonda hakijapona tunakwenda kufanya balaa kubwa nyumbani kwao. Hawataamini macho yao. Wale ambao waliamini mwendo tumeumaliza, na Wydad wenyewe hawatakaa waamini.
Mashabiki wa Simba wanatamba mtaani, wanasema leo mleta Baleke moja kwa moja peponi. Nani aliyomleta Baleke?
Jean Baleke peponi eh? Basi hakuna shida. Simba yote peponi.
Nani kamleta? Nani kamleta?
Watu wa Simba, Simba na jicho bana. Na Jean tulimuokoa tu, vinginevyo Jean muda huu naozungumza nawe, striker wa maana kama Jean Baleke, kama angebaki kwenye timu yake, manake hivi sasa angekuwa anaangalia wenzake kwenye TV, manake angekuwa ameshaondolewa TP Mazembe. Sasa striker kama Jean Baleke sio mtu wa kuangalia mashindano kwenye TV. Jean Baleke ni mshambuliaji ambaye anapaswa kucheza Champions League. Na tukamwambia kijana, njoo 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 ufanye kazi Simba Sports Club. Achana na huko, utacheza shirikisho, mara umetolewa, mara umefungwa na wasiojua. Njoo Simba Sports Club. Jean Baleke yule ana goli ngapi sasa hizi?
4 Champions League.
Champions League goli 4 msimu wa kwanza. Can you imagine? Tungeanza naye group stage, tungeanza naye zile hatua zile za kina preliminary zile, angekuwa wapi sasa hizi? Angekuwa na goli kama 50 hivi kwenye Champions League.
True, true.
Ni tu eh? Wana Simba lazima tusapotiane.
Ahmed, mashabiki wa Simba kuna muda Raja alikuwa akipiga ile ngoma yao, Wydad wakipiga ile ngoma yao, wao wanamalizia.
Wale sio wanajifanya wahuni. Wydad sasa leo tumewaonyesha kazi. Kwa hiyo walikuwa wakipiga, sisi ndio tunacheza zile ngoma. Kwa hiyo wakawa wanatakiwa wafanye vitu viwili, wanyamaze ama waendelee kutupigia tucheze. Na mimi ninawapongeza sana mashabiki wa Simba, wameweza kuwakomoa. Kwa hiyo waliokuwa wakipiga ngoma na sisi ndio tunaruka hizo ngoma, na walipokuwa wanazungusha vitambaa na sisi nashirikiana nao. Kwa hiyo wakawa kama vile wako nyumbani kwetu wanafanya kazi yetu.
Na vidole vyetu navyo.
Kwa hiyo dawa ya kuwa msela ni kuwa msela zaidi yake. Mwisho siku wakaona ya Mungu mengi, wakawasha moto. Na sisi tunaweza kuwasha zile moto, lakini kwa mujibu wa CAF ile hairuhusiwi. Kwa hiyo natumai wasimamizi wa mchezo watakuwa wameona na haki itafanya kazi yake.
Leo mechi imeamuliwa kwa VAR. Kuna muda Simba.
No, VAR ni kanuni za CAF kwamba kuanzia robo finali hapa tuanze kutumia VAR. Kwa hiyo ni swala la kawaida tu, sio kubwa sana, sio kitu jisifie.
Kwa champion lakini.
Ahmed, zungumza sana mashabiki
Kwa champion lakini sio shirikisho.
Wale ambao wamekuja hii leo Benjamin Mkapa, ilikuwa ni siku ya sikukuu leo, siku ya kukaa nyumbani na nini, lakini mashabiki wa Simba wakasema no, twende kwenye Simba yetu tukaipiganie Simba yetu, na of course wamekuja, japo wameni disappoint mimi kama semaji la CAF. Nitamani kuona full house, mechi kubwa hii. Usipokuja kwenye mechi mvua nyie mlokuja ni Kambale
Lakini
Tumeshindwa kuja na wake zetu kwa sababu ya mvua.
Na okay.
Familia kuja, ni mtoto wa familia, tumeshindwa kuja na familia kwa sababu.
Anyway, kwa hiyo mechi kama hii ya robo finali inapaswa uwanja ujae. Mechi kubwa hii ndio ilikuwa mechi kubwa ya robo finali barani Afrika. Hao wengine wote ni mechi za pili kwa kubwa, lakini alipo bingwa mtetezi dhidi ya mnyama Simba, hiyo ni mechi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo nitegemea kuona mashabiki wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini haijawa hivyo. Lakini tunaamini ziko sababu za msingi sana ambazo zimewafanya washindwe kuja. Wasijali, tumesameheana, lakini tujiandae na nusu fainali. Wanasimba, tujiandae na nusu fainali. Nusu fainali Benjamin Mkapa hapa, ikiwezekana watu wengine wasikilizie mpira wakiwa wamekaa hapa nje, ndani kumejaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.